Bibi yangu, unajua saa hii angalia vile nimekupatia chakula ukanona kama nguruwe. Unafaa uniheshimu. Eh? Hata kwanza in fact mimi nataka kukutoa kwa hii nyumba hii msee nikupeleke kwa ghorofa zile kubwa kubwa. Usikanyaga hii matope, unaona hivi vile maskini wanakanyaga hii. Eh?
Baba watoto, na hii miaka yangu yote unanipeleka wapi?
Kwani hii miaka yako nikikuwa nikuchukua, kwani uko unasikia miaka?
Sasa hii hata hiyo
Wewe wakati nilikuwa nakuchukua uko unaona miaka?
kita ya kubwa kubwa inawaka huko London, mimi sitaweza hata
Hiyo taa kubwa kubwa ndo nikupeleke huko Uranda uone na at least utafaulu, utajua kuru uko na mzee. Mzee bado hajasoeka.
Baba watoto, ungesaidia ule mtoto wetu, hii kijana yetu asome aende huko mara unasema si tubaki tu hapa.
Mtoto mgani? Unajua tuko na watoto wengi sasa. Unajua hii kitoto unafaa uniambie unataka kuleta mgani tunasomesha.
Sinasema huyu Onyango hapa ni kama Onyango.
Onyako, kwani ulizaa kama usiku gani?
Upeleke Onyango shule asome aende huko London, unataka kupeleka mimi.
Baba na mama, hamjambo.
Tu jambo mwanangu.
Mimi ndio nimewatembelea leo. Nimefurahi kuona.
Nafurahia.
Nimeamua kuwaletea bibi yangu mwajue niko na vitu wawili.
Baba Onyango.
Unajua watoto lazima wakuwe na heshima. Ni kama mimi sikuzaa, wewe ndo alizaa. Ongea na mamako vile unataka kuongea na mamako. Babako unafaa umsalamie, baba habari, mna mkono unipatie baraka. Kwani wewe hutaki baraka?
Mimi ndo nilizaa peke yangu na sikuzaa na wewe.
Na mbona naongea na wewe?
Unasema watoto ni wangu.
Si watoto ni wako. Mimi angalia, akiongea anakuangalia. Mimi aniangalii.
Mimi niliokota watoto kwa barabara haki.
Wewe hata wewe si hata kuokota, wewe uliokotwa na hao watoto wako.
Baba Onyango, Baba Onyango umeniruka.
Mimi si watoto si wangu. Kukuruka sio kosa. Asema shida yako.
Onyango, salimia
Ongea na mama yako.
Baba, baba, hii mkono baba.
baba. Na hii wasichana wa siku hizi wanasimama tu hivi, unainama unasalimia mzee.
Salamia baba.
Mama,
Eh, marahaba.
Sasa hawa ndo wake wangu.
Uhali gani? Ah,
Wake wangu.
wake ni nini?
Bibi ni
Sema bibi, usiseme wake. Ukisema wake mimi sitaelewa. Bibi ni nini?
baba hakusoma, mwambie ile lugha mzuri.
Hey!
hawa ni mabibi zangu.
Ati bibi. Kwani wewe umeshinda Trump ule mwenye alikuwa na bibi moja?
Unajua sasa hawa ni madada na inabidi niwachukue wote. Sasa mimi sina ndugu, mlikataa kuzalia ndugu wangu.
Baba Onyango, hawa watoto wanafanana, hawa wasichana wanafanana,
Unajua kijana wangu wewe naona watu wanafanana. Kwa nini huyu ni mrefu huyu ni mfupi? Au unasema wanafanana?
Wanafanana sura lakini watoshani huu
Unajua kijana wangu, ngoja kwanza babaka naongea. Unajua kijana wangu naona hii heshima unakosa.
ni mapacha mwanangu ama
ni mapacha,
Sasa amechukua Juma Pacha. We mama we sijui nimekulea hapa aje.
mapacha wanachukulianga wote, huwezi chukua moja.
na mlikataa kuniongeza ndugu, angechukua mwingine.
Kijana wangu unajua uko na vitu ngapi? Uko na vitu mbili. Kwanza uko na vitu tatu na umeoa bibi wawili. Uko na mayai mbili na uko na ndizi moja. Mbona usikuwe na ndizi mbili?
Sasa nitawasaidia aje na huyu? Nimechukua huyu ikabidi huyu akuje. Angeenda wapi? Na nyinyi mlikataa kuniongeza ndugu.
Baba Onyango, sahii nimechoka, siwezi zaa mwingine. Watachukue hawa wakizaa, at least tupate watoto wengine hapa baba.
Watoto ama wajukuu? We mama sijui ulienda shule gani? Unasema watoto ama wajukuu?
Wajukuu,
Sio useme wajukuu.
sikusoma.
Nitakupiga kiboko hapa. We naona heshima yako ni mbaya.
Utapeleka mimi shule kwetu, siwezi rudi, matiti imeanguka yote, utasimamisha?
Kwani mimi ni matiti, mimi niweka matiti?
Kwani uliangusha yote?
Baba na mama, wacha sisi tuende kwetu huku kidogo, niangalie nyumba na kuja niwaoneshe.
Hujasema hao wasichana wanatoka wapi? Unajua siku hizi unaweza oa ndugu yako.
Tutakuja kuwaeleza kama baba ametulia. Wacha tuende kwanza tuingie ndani, alafu tutakuja baba akitulia tueleze.
Watoto wa siku hizi wanaweza oana, hata maybe huu ni ule sister yako alizaa hao watoto wakatupa huku.
Unajua we mama naona hata.